بلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شافعا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا حجابا، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. نويت الاعتكاف مدة مكثي في هذا المسجد. الحمد لله. Shukrani ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha leo kujumuika katika jengo kama hili tukufu baada ya kutekeleza ibada tukufu ya salati dhuhuri, tena tukiwa ndani ya ibada tukufu ya mwezi wa Ramadhani. Haya ni matukufu juu ya matukufu. Tumuomba Mwenyezi Mungu naye atufanye ni watukufu. Kwa muda hunu tutie nia itikafu ili tuweze kuandikiwa thawabu kwa muda atakaokuwa hapa ndani ya msikiti. Ikhwa la Majid, kwa leo tumeanza safari ya mbele ambayo ni 11. Tumeshamaliza 10 la mwanzo, sasa tumeingia 10 la kati, 10 la maghfira. Ni kila moja kama tulivyoeleza ajiulize amemaliza vipi 10 la mwanzo na anaanza vipi ili 10 la pili, na anatarajia mabadiliko gani katika 10 hili la pili. Ikhwa la Majid, kama tulivyokumbushana kuwa miongoni mwa mambo yanatusababisha ibada hizi zisiweze kuleta mabadiliko kwetu, sababu twazifanya ni ada. Al-ibada ada, ibada ni ada. Kwa hivyo ukichochote kifanya ni ada, hakiwezi kuleta mabadiliko, nilikuwa ni kitu kimezoeleka kifanyike hivyo hivyo. Lakini ibada si ada, ibada ni ibada, na ibada ina ghaya, ina lengo. Lengo la ibada ni kufika pale palipoagizwa. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kufika kwenye takwa ndo ghaya, ndo lengo la ibada. Sasa tukiwa leo ni mwezi 11, kumeingia nini ndani ya moyo wangu? Ikiwa nimeipata rahma ya Mwenyezi Mungu katika ule usiku wa mwanzo mwezi kuandama, na ikiwa siku hizi 10 nimezifunga sawasawa, basi lazima kutakuwa kuna kitu ndani ya moyo wangu. Ndio ile shairi katika kitabu cha Zubad asema, wakun minal imani fi mazidin wa fi safa'il qalbi dha tajdidi bikathrati salati wa siyamin wa tarki ma fil qalbi min shahawati. Wa kun minal imani fi mazidi, zidishe imani yako, imani atakayoizidishwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara akiwaambia masahaba zake, jaddidu imanakum biqauli la ilaha illa Allah, ifanyeni upya, muijadidishe, muifanyie upya imani yenu, semeni kwa wingi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ili kutu, vumbi, moshi ziondoke, moyo urudi tena mpya, habari za safari ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu zizidi. Jadidu imanakum, mara kwa mara Mtume akiwaambia masahaba zake, kwa sababu isiwe ni mazoea kwao ile imani. Wa kun minal imani fi mazidi, imani yako zidisha. Jiulize, mimi jana nimefanya amali gani na leo nimefanya amali gani? Sayyiduna Ali alikuwa akisema, Lau kushifa anni alghita'u mazdadtu yaqinan, lau pazia ikaondolewa mbele yangu nikaonyeshwa moto ni ule, nikaonyeshwa pepo ni ile, sitoongeza chochote katika yaqin. Namna nilivyomwamini Mwenyezi Mungu, namna nilivyomwamini Mtume Muhammad, nimekubali, sina shaka adna shakin kwa Allah wala kwa mtume wake Muhammad. Sasa kilichoko ni kuzidisha ibada, kilichoko ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kun minal imani fi mazidin, imani yako izidishe. Mambo gani yatasababisha imani yako izidi? Wa fi safai alqalbi dha tajdidi, na moyo wako usafishe siku zote, moyo wako usafishe. Chembelecho shekhe moja atoa darsa sema, sisi twaswali tuko swafu moja, lakini wewe na huyu ulioketi nao bavuni hamuzungumzi, wewe na ndugu yako hamsalimiani, wewe na mtoto wako hakuna maelewano, wewe jirani yako pamba na moto. Sasa ile imani iko wapi? Ama haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwapo tutakuwa twajiita tuna imani, lakini matokeo ya imani hakuna, ina maana tumemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakutana na mwenzako ambia asalamu alaikum, ageuza uso. Kwa hivyo Ramadhani hii tutaifunga, lakini twafunga ada, hatufungi ibada, kwa sababu tija hakuna. Haiwezekani na haiwezekani kwamba leo ni mwezi 11 na hakuna chochote mabadiliko ndani ya nafsi yako. Ina maana kwamba somo hizi zingine zote ilikuwa ni somo ya ada. Watu wainuka wamefunga, na mimi nimeinuka nimefunga. Watu wainuka waenda msikitini, na mimi nainuka enda msikitini. Watu waenda kuswali tarawih, na mimi naenda kuswali tarawih, lakini hakuna ziada inayopatikana. Hata gari lako siku zote ukiwa inuka asubuhi ukaipiga piga na maji, utaona ile bodi lake la ng'ara. Na gari lile lisipoisafisha na maji tashika kutu na vumbi litajaa kule ndani, mpaka vioo waweza kuandika jina lako kwenye kioo cha gari. Kwa sababu ya nini? Vumbi. Na moyo nao pia unaingia vumbi. Kwa hivyo atakana ule moyo usafishwe bikathrati salati wa taati. Kusafisha moyo na kuzidisha imani ni kwa kuswali sana, swala ziwe nyingi. Sasa tuko katika salati tarawih, utaswali swala ya tarawih, ikiwa utaswali raka 20, ikiwa utaswali raka 8, ikiwa utaswali raka 4, ikiwa utaswali raka 2, zimeleta nini? Mbona hizi swala hazisafishi moyo? Mbona hazisafishi moyo? Ikiwa wewe waswali na huzungumzi na ndugu yako, hujaswali. Ikiwa umefunga wewe na jirani yako hakuna maelewano, hujafunga. Yule sahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya Rasulullah, mimi nina jamaa zangu, uhsinu ilaihim, nawafanyia mazuri, nawasaidia, nawafanyia kila jambo, lakinnahum yusiuna ilayya, lakini wananikosea, wananitukana, wananidharau, wananikosea heshima, mpaka najihisi mnyonge kutangamana na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa moyo, akamwambia, la in kunta kama qulta kaannaka tusifuhumul malla. Wallahi sahaba yangu, ikiwa hayo unaniambia ni kweli, wewe wafanyia mazuri na wao wanakulipa mabaya, basi wewe ni kama ambao unawalisha jivu la moto. Yale mazuri unayoyafanya yanabadilika inakuwa kama anakula majivu ya moto, kwa sababu wewe wafanya mazuri, wao wanakulipa mabaya. Sa Mungu atawalisha moto wa Jahannam. Lakini Mtume hakumwambia bana wacha, madamu wewe wafanya mazuri, endelea kufanya mazuri na wao watakula hasara. Kwa hivyo jambo la muhimu kwangu mimi naizungumza Na nyinyi ndugu zangu mnanisikiliza, ni kwamba kila siku tujiulize, saumu ya leo imeniongezea nini katika amali zangu? Saumu ya leo imenizidisha nini katika ibada zangu? Saumu ya leo imenizidisha nini katika moyo wangu? Nimefanya jambo gani ambalo kwamba ni zuri analolipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ile saumu kila siku uwe unaiandikia tija. Sheikh Abu Bilal Muhammad Ilyasi Attari, yule mwanzilishi wa fikra za hawa da'wat Islami, basi ana kitabu kidogo ametunga, ameandika mambo 50 ndani yake. Sasa wewe ukichukua kile kitabu kina peji 50, yani takriban mwezi moja unusu unamaki pale. Nimeinuka qiyamu leili ndio mwanzo wa suala la kwanza. Nimeinuka kwa wakati, nimeinuka kuchelewa, sikuinuka. Sasa asema huu ni mkataba baina yako na Mola wako. Chochote utakachojaza hapa kiwe ni ukweli. Nimeinuka kwa wakati, tia pale nafasi ya kwanza. Nimeinuka kwa kuchelewa, weka pale katikati. Sikuinuka, ikawa huko mwisho. Kisha ikimalizika wiki, angalia utakuwa umepata maksi ngapi. Kisha uende wiki ya pili mpaka umalize mwezi, mpaka kimalizike mwezi mmoja unusu, kile kitabu kimalizike, ndio urudishe ofisini. Ukilipeleka pale ofisini, unajulikana kwamba huyu Ustadh Badru ni mtu wa aina gani baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ikionekana tahajudi zako zote sasa au umeenda kuzimaki pale tahajudi time, sijui swala time nini, lakini katika matendo yako hakuna, waliyadhu billahi ta'ala min dhalik, wajulikana kama ni munafik. Kwa sababu munafik yaquluna ma laysa fi qulubihim, ni yule anayesema mambo ambayo hayamo ndani ya moyo. Sasa ukiwa umemaki hapa, mimi swala na swali kwa jamaa, tahajjud nainuka kwa wakati, najibu muadhini, lakini matendo yako ni tofauti na yale yaliyo ndani ya kitabu, na maana wewe automatically ni mnafiki. Sasa watu wanajikisia kwa kiasi kama hicho. Shekhe kama huyo tulipata fursa ya kumzuru, na tulipoenda kwake tukamwambia tuombe Mungu yualia, tuombe Mungu yualia. Asema katika ulimwengu hakuna mtu mwenye madhambi mengi kuliko mimi. Mimi nina madhambi mengi, vipi mtaniambia mimi niombe Mungu? Kakataa katakata kabisa. Lakini ukimwangalia sura zake zina nuru, ukiangalia mambo yake ni mambo mazuri. Ikabidi tuketi takriban nusu saa nzima afikiria kutuombea Mungu. Na atwambia bana, tena mara nyingine msiregelee kuja kusema niombee Mungu. Nyinyi muniombee Mungu anipe istikama mpaka kufa kwangu. Nini? Safail qalbi, kuitengeneza ile moyo. Nini? Bikathrati salati wa taat, kuswali swala yenye tija, kuswali swala ambayo kwamba italeta matokeo mazuri. Kisoma katika kitabu cha I'anatu Talibin, sherehe ya Fathul Muin, yasema kuna barobaro alimpenda mama. Yule mama ni mke wa mtu, lakini yule barobaro akajikurubisha kwake, jikurubisha kwake. Yule mama akamwambia, sikiliza bana, usipate tabu. Ikiwa kweli wanihitajia mimi, mimi nitakupa masharti yangu. Ukitimiza masharti yangu na mimi nitakutimizia mahitaji yako. Masharti yako akasema, nataka uswali 40 yauman wa laila fi jama'atin ma waraa al-imami ma'a takbirati al-ihram. Nataka uswali siku 40. 40 yauman wa laila, siku 40, swala za mchana na swala za usiku. Tena fi jama'atin, uswali katika jamaa, waraa al-imami, nyuma ya imamu. Na ndani ya moyo wako wakati ukiswali mhudhurishe Mwenyezi Mungu. Ukimaliza siku 40 njoo hapa na mimi nitakutimizia mahitaji yako. Yule bana alipofikisha siku ya 20 tu ile njia hapiti tena. Hapiti tena. Nini? Swala ishambadilisha. Inna salata Tanha anil fahshai wal munkar. Swala inakataza mambo machafu na mambo mabaya. Sasa mimi na wewe twaswali, lakini yale machafu tunayo, yale mabaya tunayo. Swala gani? Hatujaswali. Kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akaswali. Alipopiga salamu alaikum, asalamu alaikum, Mtume asema qum fasalli fa innaka lam tusalli, inuka tena uswali. Na ilikuwa ni swala ya sunna. Akainuka akaswali mara ya pili. Alipopiga salamu alaikum, Mtume akamwambia inuka uswali tena. Akainuka akaswali mara ya tatu. Alipomaliza Mtume akamwonea uzito, akamwambia njoo hapa. Swala kwanza yatakana hudhur, swala yatakana wewe ni mustakbilul qibla, swala yatakana utie nia, swala yataka uhudhurishe ndani ya moyo, swala yatakana upige takbiratul ihram, swala yataka usome suratul Fatiha, swala yatakana ukirukuu rukuu kwa namna hii, ukiitadili uitadili namna hii. Mtume alikuwa akiwafundisha masahaba zake swala. Kwa hivyo ukiswali kisawasawa, swala tanha anil fahshai wal munkar. Lakini ukiona twaswali na madhambi na machafu twayafanya, hatujaswali. Basi tu ni ada, watu waenda msikitini na mimi naenda msikitini. Vipi utaswali kisha udhulumu? Vipi utaswali kisha uzini? Vipi utaswali kisha useme urongo? Vipi utaswali? Ala tastahi min Allah, wewe umuonee haya Mwenyezi Mungu. Mtume alipoambia maswahaba istahiyu min Allah haqqa al-haya, banaje maswahaba zangu kuweni na haya, muoneeni Mwenyezi Mungu haya. Maswahaba walijibu kwa kujinaki kusema wallahi inna lanastahi min Allah, mimi sisi tuapa kwa Mwenyezi Mungu, sisi maswahaba zako tuko safu ya mbele tumuonea haya Mwenyezi Mungu. Tumesema laisa kadhalik, kumuonea haya Mwenyezi Mungu si kusema antahfadha al-aina antahfadha ar-rasa wa ma hawa, uhifadhi kichwa na viungo vilivyokusanywa na kichwa. Hiki kichwa chako kuna macho, hayo macho yakasiangalie maasia kwa kumuonea haya Mwenyezi Mungu. Katika kichwa kuna masikio, masikio yasikize maneno machafu kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Katika kichwa kuna ulimi, ulimi usisengenye kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Katika kichwa kuna mdomo, mdomo usile chakula cha haramu kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maswahaba sema ala, kumbe haya ni hivi. Walbatna wama waa, uhifadhi na tumbo na sehemu ambazo zimezunguka tumbo lako, tumbo lenyewe lisiingie chochote cha haramu. Tupu zako mbili uzihifadhi. Huko ndo kumwonea haya Mwenyezi Mungu. Lakini kumwonea haya Mwenyezi Mungu kwa kusema sivyo. Kwa hivyo ikhwa la maji, leo ni mwezi 11 na Mwenyezi Mungu atuambia balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu ajijua mwenyewe. Walau alqa maadhira, hata katoa udhuru 100 lakini ajijua. Kwa hivyo hatuwezi kuwa ni wenye kupeleleza wala wenye kusimamia, lakini kila moja, leo ni mwezi 11, siku 11 leo nafunga. Somo hili imenibadilishia kitu gani ndani ya moyo wangu? Imerekebisha nini katika tabia yangu? Imenisongeza vipi kwa Mola wangu? Ikiwa ni vile vile kama kawaida, basi ujue kwamba katika saumul umum umefunga, lakini kama vile watu wote wanavyofunga, saumul akli washurbi washahwa, umefunga kula, kunwa na matamanio basi, lakini hukufunga ni ibada yenye kuleta mabadiliko. Kama Mwenyezi Mungu asema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hivi siku 11 hakuna hata tone moja la takwa ndani ya moyo, tone moja pia hakuna, tone hata moja, marekebisho hata moja, mabadiliko hata mamoja hakuna.
Tumuombe Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye mwenye kustahiki kuombwa, kwamba takabali ibada zetu za saumu na ajalie khalisatan liwajhi alkarim, tumefunga kwa ajili yake, na ajalie ni somo zenye kuleta natija kwetu sisi kwa kubadilika kutoka katika tabia mbaya kwenda katika tabia nzuri. Leo tunaendelea na kueleza sharaful Qur'an. Baada ya kueleza sifa za peponi na mavazi ya peponi na watu watakaoingia peponi, basi leo tunarudi katika kuielezea Qur'ani ni kitabu kenye uzito wa aina gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Inna nahnu, hakika sisi ndio wale ambao kwamba nazzalna alayka alqur'ana, tumekuteremshia wewe kidogo kidogo hiki kitabu cha Qur'ani, tanzila, kuiteremsha kwa sababu ya kuithibitisha ule moyo wako. Sisi ndio tuliokuteremshia hii ni Qur'ani, na namna ya kuteremsha tumeteremsha kidogo kidogo, hatukuteremsha Qur'ani jumlatan wahida, kitabu chote kikashuka kwa mara moja. La, ulama wameeleza kwamba unzila alqur'anu ila samai dunya jumlatan wahida, Qur'ani iliteremshwa mpaka katika wingu wa dunia siku moja, kitabu chote kiliteremshwa siku moja. Kisha min samai dunya ila al-ardhi fi 23 sana, kutoka katika mbingu samai dunia kuja hapa kwenye ardhi ikawa yateremshwa kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Kwa sababu Qur'ani akiteremshwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni wakati ule alipoteremshwa wahi akiwa katika ghari Hiraa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 40 mpaka kukoma kushuka Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Maka miaka 13, pambana na Makureishi na ayat Qur'ania za shuka. Kisha kagura kwenda Madina kwa muda wa miaka 10, ndipo akafa. Wale lugha tunaipenda sema 13 plus 10 it is 25, 23. Yani 13 kiingiza na 10 itakuwa miaka 23. Kwa hivyo Mtume alipewa utume akiwa na miaka 40, kutumikia wahi, kupeleka utumi na kueneza dini, alimaliza miaka 23. Kwa miaka 23 Mwenyezi Mungu akatia taufiki, alibarikia kazi yake. Leo dunia nzima umejaa Uislamu, alhamdulillah. Kwa miaka 23, muda mfupi na tija kubwa. Huko ndo kufaulu. Kufaulu ufanye kazi kwa muda mchache, lakini matokeo yako yawe ni makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mathali wa mathalul anbiya'i min qabli, mfano wangu mimi Mtume Muhammad na mitume wote waliokuja kabla yangu mimi ni kama mfano wa mtu aliojenga nyumba akaipamba nyumba yake, ila maudhi'a labina, ila mahala ambapo kwamba panahitaji bloki moja tu. Sasa akawa wakati ule bloki imekwisha, lakini alikuwa amekusudia kuziba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila anaingia kwenye nyumba asema mashallah, nyumba mzuri, lakini mbona hapa kwazi? Mbona hapa kujawekwa bloki? Sasa ikawa mahala kama ile pale pako wazi.
Mtume swalla sallam asema fa ana labina, mimi ndio lile jiwe nilikuja nikaiziba. Sasa dini imekamilika, imekamilika jengo kwa sababu ya Mtume Muhammad kuja kwa miaka 23. Mitume waliokuja waliomaliza miaka 400, waliomaliza miaka 1000, waliomaliza zaidi ya miaka 1000, lakini hawakufaulu kama alivyofaulu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23. Na hiyo ndio inaitwa taufik, hiyo ndio inaitwa kabul, hiyo ndio inaitwa nini? Kumbukumbu. Tulieleza hapa kwamba uktub tarikh, andika kumbukumbu yako. Wewe ukiondoka, ukifa leo utakumbukwa kwa jambo gani? Kuna wengine hata kuoa hajaoa, angawa ungekumbuka babake fulani, babake fulani, lakini hata kuoa pia bado. No, hii ni hasara hii. Wewe ukienda umeenda wewe. Wewe umefutika wewe. Wewe ukienda umeenda full full wewe. Hukumbukwi. Ati sijui nani, sema tumkumbuke. Alafu sijui yuko hivi bana, tukumbuke. Lakini unaonaje sema nani? Yule alikuwa akifunga msikiti. Yule alikuwa ukifika mwisho yeye ndio ufunga msikiti. Una sifa nzuri, credit hiyo. Nani yule ambaye kwamba saa zote alikuwa akisafisha msikiti? Kama yule mwanamke alikuwa kwa Mtume, tulielezwa hapa. Mwanamke kazi yake kufagia tu msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomkosa siku ya kwanza na ya pili, auliza yuko wapi yule mama ambaye yule mama ankufa? Lini? Jana. Basi amniambii na mimi pia. Nyinyi mmemtweza, mmemwona yule mama afanye kazi, mama anaisafisha msikiti wangu, leo amekufa. Afala tukhbirunani, msinipe habari. Dulluni ala qabriha, nipelekeni kwenye kaburi yake. Kapelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia salatul janaza. Kwa sababu ya nini? Yule mama alikuwa amekaa kumbukumbu asafisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia kwamba hiki kitabu cha Qur'ani, inna nahnu nazzalna, hakika yetu sisi ndio tulioteremsha kitabu hiki cha Qur'ani kidogo kidogo. Nazzalna yatokana na nazala yanzilu, kisha ikiongezwa harfu ya tashdidi hapo, tadhif. Nazzala, nazzala ni thulathi mazid bi harfin wahid, na binauhu litakthir, binai yake litakthir, kwamba kile kitu kinafanyika kwa wingi. Kwa hivyo inna nahnu nazzalna, tumekiteremsha kwa siku nyingi, kidogo kidogo, miaka 23. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kazi hiyo ni yake. Kwa hivyo Muhammad usibabaike. Waqala alladhina kafaru laula unzila alayhi alquranu jumlatan wahida kadhalik linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Makafiri Mayahudi walilalamika, qala alladhina kafaru laula unzila alayhi alquran, hela basi angeteremsha Qur'ani jumlatan, kitabu kimoja. Mbona Qur'ani haikuteremshwa mara moja tu? Leo niteremsha kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Tosh. Baada ya muda nakuja wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka ma qala wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Nakoma. Ya ayuha al-muddathir kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Kwish, tosha tu. Sasa mbona Qur'ani yateremshwa unyo unyo kidogo kidogo kwa nini? Mbona Taurati yote iliteremshwa mara moja? Mbona Zaburi yote iliteremshwa mara moja? Mbona Injili yote iliteremshwa mara moja? Wajua tarehe ya Taurati iliposhuka? Wajua kulitokea nini wakati Taurati ikishuka? Taurati iliposhuka, Nabii Allah Musa aliwachukua wafuasi wake Twendeni leo tukaipokee Taurati na mwaiona live hiyo, kitabu kile cha shuka cha shuka cha shuka. Haya, jitayarisheni, angalieni basi nguo madhubuti. Kifika ngamu shikile nguo ile Taurati. Kifika kila mmoja alifunga mkono, Taurati chini. Taurati kitabu cha Mwenyezi Mungu kikaanguka chini. Mwenyezi Mungu alizitekua majabali yote yaliyoko pale akaekea kwenye vichwa vao. Wa idh nataqna aljabala fawqahum kaannahu dhulla khudhu ma atainakum biquwa. Simamishwa yale majabali haya sasa hivi na nyinyi pia musagwe sagwe na majabali, au muiname haraka muokote majabali, kila mmoja angalia upande upande huko yokota. Sasa Taurati imeachwa imeanguka chini. Na nani? Mayahudi walivyokuwa na kusudi, walivyokuwa na dharau, walivyokuwa kikejeli mitumi wao, wametolewa rasmi anni kwenda kuipokea nini? Taurati. Tena wasema mambo kuletwa wahi hatuione, atakuona kitabu chote cha teremka. Haya jamanini, siku fulani kitabu kitakuja, twendeni tukaisherekee, twendeni tukapokee. Wakatoka jamani, na time imefika, mujipange raundi, tuketi sio mtu mmoja apokee, tafuteni kama ni nguo kubwa na nini, ikifika tuteremshe ile nguo ipokee juu yake. Ikifika kila mmoja ana nguo, kila mmoja amfunga mkono, kila mmoja angalia kando. Yani Mayahudi kazi yao ni kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu basi. Lakini Mwenyezi Mungu alipambana na wao, kawateremshia jabali, kaambia haya, mtakiokota au mtakiacha hapo chini, uamuzi ni wenu. Wakakiokota. Na ndio hawa kuja kumwambia Mtume Muhammad, ambaye Makureshi, nani mkamwambia Muhammad, mbona Qur'ani haikuteremshwa mara moja kama vile Taurati ilivyoteremshwa? Kwa maana tuiache pia Qur'ani anguke chini kama ulivyoangusha. Kadhalik jawabu alojibu Mwenyezi Mungu asema hivyo hivyo tutateremsha kidogo kidogo. Kwa nini? Linuthabbita bihi fuadak, ili tuthibitishe moyo wako. Tukiteremsha tunaijaza ndani ya moyo wako. Tumeona kwamba moyo umebeba, lete nyingine, ingiza ndani ya moyo. Meweza kubeba, teremsha nyingine, ingiza ndani ya moyo. Hata kwa chakula pia ukiwa ala taratibu utashiba vizuri. Ikiwa mtu akubugia ovyo ovyo utaenda kuitapika sasa hivi kule nje, kwa sababu itakuwa zikupangika vizuri. Kwa hivyo lazima hata kama ni kula, kama ni nguo, taratibu. Kadhalika hivyo hivyo tutakiteremsha kidogo kidogo, linuthabbita bihi fuad, ili tukithibitishe moyo wako, ule moyo uweze kubeba na kile kinachobebwa na moyo kiwe kimesha thubutu vizuri kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuthibitishie kwamba ni yeye ndio aliyoteremsha hii ni Qur'ani. Tena alimteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ay nahnu alladhina anzalna alayka ya Muhammad hadha alqur'ana mufarraqan litudhakkirahum bima fihi min alwa'di walwa'idi watarghibi watarhibi fala tabta'is wala tahzan wala tadhjar. E Muhammad, ni sisi ndio tumeteremsha, tumekuteremshia kitabu kama hichi kidogo kidogo. Usibabaike, usione dhiki, usione dhiki kwa maneno wanayosema hawa makufari. Kwa nini Qur'an imeteremshwa kidogo kidogo? Fala tabtais, usihuzuniki. Sisi ndio tumeonyesha mufarrakan, kidogo kidogo. Lakini ujue kwamba ndani ya Qur'ani kuna mambo ambayo kwamba tumewaahidi tutayatimiza. Ndani ya Qur'ani kuna mambo tumeyakemea, wasipoyawacha tutawaadhibu. Ndani ya Qur'ani kuna mambo tumeyahimiza, tutataka wayafanye.
Ndani ya Qur'ani kuna mambo ambayo kwamba tumewaonya wakiyafanya basi watapata adhabu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema tena, inna nahnu nazzalna alayka dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio tumeteremsha Qur'ani na sisi ndio wenye kuhifadhi Qur'ani, sisi ndio wenye kuilinda Qur'ani. Qur'ani yalindwa na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si watu wengine. Vita vinavyopigwa Qur'ani, njama inayopangiwa Qur'ani, mipango ya kuimaliza Qur'ani ni mingi, ni mingi. Kuanzia 18th century, karne ya 18, watu wanafikiria mipango namna gani hii ni Qur'ani tutaimaliza ndani ya dunia, kusiwe na kitabu kinaitwa Qur'ani. Wameshindwa kwa sababu Mwenyezi Mungu asema kazi ya kuteremsha Qur'ani ni kazi yangu mimi, na kuihifadhi Qur'ani ni kazi yangu mimi. Tusione Qur'ani mpaka leo ni miaka 1400 na bado iko vile vile. Ni kazi na amri ya Allah. Chochote kinachofanyika cha makosa kinagundulika na kinarekebishwa. Wamejaribu mara nyingi kubadilisha Qur'ani yenyewe, na hata hivi sasa kuna Qur'ani umeteremshwa rasmi, imetengenezwa Amerika, na Qur'ani kama hii ni yasomwa, lakini ladha yake, maneno yake tofauti kabisa na Qur'ani hii. Yote njia ya kuimaliza hii ni Qur'ani. Harka tu katika Qur'ani ukibadilisha, watu wanajua kwamba hapa pamebadilishwa, mahali pa fatha ametia kasra, mahali pa kasra ametia dhumma. Hata mtu wa kawaida anajua. Ukibadilisha neno ukapeleka mahali pengine, yajulikana. Leo walipofanya meeting kwamba vipi Waislamu tutawaepusha na Qur'ani, meeting iliyofanywa London, meeting iliyohudhuria mafalsafa wakubwa na madakatira wakubwa na wale ambao kwamba aadaul islami mustashirikun, wasomi. Amini usiamini, leo baadhi ya kanisa wanatoa hundi kwa wafuasi wao kuhusu mambo matatu. Kwanza, kuzungumza Kiarabu. Ukiweza kuzungumza Kiarabu, wewe ni mtu thamani sana ndani ya kanisa na unapendwa sana sana, kwa sababu utaweza kuisoma Qur'ani na kuifahamu ile Qur'ani kwa kule kujua kwako lugha ya Kiarabu. Jambo la pili, ukaweza kuisoma Qur'ani, utapendwa sana na utapewa zawadi nyingi, kwa sababu wajua kusoma Qur'ani. Wewe si Muislamu lakini waweza kusoma. Utakuta wengi wasiokuwa Waislamu wanaweza kusoma Qur'ani. Napelekwa haswa katika madrasa afundishwe Qur'ani, kwa sababu siku zote huwezi kubadilisha kitu ambacho kwamba ukijui. Kile unachokijua ndio waweza kukibadilisha. Sasa ikiwa leo ameweza kutengeneza mishafu yao na ina sura 114, kuna surati al-Baqara ndani yake, kuna suratu Ali Imran ndani yake, kuna suratu Nisa ndani, kama vile vile, lakini maneno yake ni vikaka vitupu, haina ladha ndani yake, haina ladha hata ukisoma namna gani. Kisha jambo la tatu, mwenye kuhifadhi Qur'ani katika wao, anahifadhi Qur'ani analipwa mshahara mkubwa sana. Waweza kuzungumza Kiarabu, waweza kuisoma Qur'ani mayaka, na daraja tatu waweza kuhifadhi Qur'ani. Sasa hao ndio huchukuliwa wakawekwa kazi yao kuangalia vipi tunaweza kutia sumu ndani ya Qur'ani. Sikio katika mito ukasema vipi tutawaepusha Waislamu na Qur'an.
Kuna mzungu mmoja amebeba mswafu wake, amebeba mdogo, akamwambia jamaa, kitabu kama hiki, hii ni Qur'ani. Ule master of ceremony akasema naam, kitabu kenyewe ni hiko. Basi alikichukua akakirarua hadharani. Kama tunavyoona wengine kwa chuki wanaziararua mswafu, wanaikanyaga mswafu, wanaitupa kwenye mahali penye najisi, chuki zao. Yule mukaddim bana master of ceremony akamwambia, sikupendelea urarue Qur'ani. Utararua Qur'ani ngapi utazimaliza? Utazirarua. Mamilioni ya Waislamu wamehifadhi Qur'ani kwenye kichwa. Kwa hivyo kirarua leo, kesho anachapisha. Wataka nini? Nasema nataka waepushwe na Qur'ani, wasijue ile Qur'ani kuisoma, kuifahamu, wabakia hata kama ni kuhifadhi, amehifadhi kama vile CD inavyohifadhi Qur'ani. Kama hizi simu, waweza kufungua simu sasa yukasikiza Qur'ani. Iwe anaisoma Qur'an lakini haisi ile ladha ya Qur'ani. Sasa hii ndio mbinu ambayo kwamba anaenda ndani yake. Vipi tutawanyima muda wa kusoma Qur'ani? Kuna bwana mmoja Mwenyezi Mungu akajalie kusilimu, asema mimi nimesomea Lebanon, nimesoma Kiarabu, nimeisoma Qur'an, mimi nimehifadhi Qur'an. Mimi katika jopo liloletwa Afrika, kazi yetu ni kuwaritadisha Waislamu, kuwatoa katika Uislamu. Asema lakini kazi ngumu, kazi ngumu sana. Lakini njia rahisi ya kusababisha Waislamu waritadi ni kuwajazia umaskini. Kitaka kumweza Muislamu mweke kwenye umaskini, basi waweza kupata baadhi yao. Lakini ikiwa ameshiba haiwezekani, hawezi, yuko tayari umuue. Lakini umaskini, umaskini, umaskini unaweza kumbadilisha Muislamu. Na ndio tuona jamii wengi walioritadi ni wale ambao kwamba ni maskini. Waswahili wasema kinolewacho upata. Wanakuja pigiwa maneno, wanaletewa msaada, wanaletewa sukari, wanaletewa nguo, wanasomeshewa watoto wao. Hasa wale ambao kwamba ni mayatima wanawachukua bana, nitakusaidia kuwalea. Sasa wakiwachukua wale watoto wanaenda kuwaingiza katika Ukristo. Na wengi wameritadi, na wengi wameacha Uislamu kwa njia hiyo. Mtu maskini afanye nini? Huyu bwana asema nilikwenda Zanzibar, liketi zaidi ya miaka 5 nikaweza kumritadisha mwanamke mmoja kwa sababu ya shida. Sababu ya shida. Lakini hata hivyo akanifuata kwa sababu nilikuwa nampelekea zawadi, nikimpelekea unga, nikimhoji kuhusu Uislamu, hakuna Uislamu wako, mbona hawakusaidii? Lakini mimi si Muislamu. Asema naam, wewe si Muislamu lakini una imani, umenisaidia. Ndio sasa nikaanza kumnoa polepole. Uonaje, kwa nini usiingie kwenye dini ya Yesu? Mimi nakuahidi kwamba ukiingia kwenye dini ya Yesu, nyumba hii yako ya makuti itakujengea nyumba nzuri ya bloki na mabamba. Watoto wako badala ya kusoma hii primary za government, tutawapeleka katika skuli za hali ya juu. Kila mwezi tutakulipa wewe pesa za Kenya 250,000 ya maisha yako. Shingo upande huko na huko, mama lingiana. Shida. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha alfaqru halla biqaumin ka qala alkufru khudhni ma'ak. Umaskini ukiingia mahala na ukafiri uko nyuma. Wengi wanaoritadi ni wale ambao kwamba ni maskini au mtu alionyeshwa pesa hatuko tayari kuacha Uislamu, lakini wengine si rahisi. Kwa hivyo wakasema mbinu ni kuhakikisha vipi tutawaepusha Waislamu na Qur'ani, tuwanyime muda wasiweze kuisoma, wasiweze kuijua. Ndio kuta leo utampata mama wa Kiislamu, baba wa Kiislamu, Miaka 40, miaka 50, miaka 60 na hata juzuu ya amma hajui kuisoma. Hajui tofauti ya Uislamu na dini nyingine ambayo kwamba si Uislamu. Wengine ambao Uislamu tu ni dini ya babangu. Ilikuja kampeni ambayo kwamba ilipita katika sehemu zetu za sehemu fulani katika Kenya, fanyeni bidii muwaoe wanawake wa Kiislamu mpate kuwaingiza makanisani. Na kwa kuwa hawana misingi ya dini wakaritadi wengi. Waliyadhu billahi ta'ala min dhalik. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu kinacholindwa na Mwenyezi Mungu, lakini na mimi na wewe tuna dori ya kuilinda. Kuilinda kwetu sisi Qur'ani ni kuhakikisha watoto wetu wajua kusoma Qur'ani, kuhakikisha kwamba watoto wetu wajua kuisoma Qur'ani na waisome Qur'ani mpaka waifahamu yaliyomo ndani ya Qur'ani. Kuna Marekani mmoja asema Waislamu la yataladhadhuna bisalatihim, haoni raha katika swala. Sababu imama akisoma surati al-Fatiha hapa hakuna anaelewa. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mimi na wewe tuko nyuma hustarehe kwa ile sauti mzuri, mashallah, mashallah, mabruk, Allahu akbar. Message gani iko ndani yake? Kuna ujumbe gani? Yule kijana bana hodari kweli kweli bana, sauti yake Allahu akbar, tufikiri ni Sudesi. Lakini ile maneno muhimu si sauti, muhimu ni maneno. Yale maneno yamekuletea ujumbe gani? Arrahmanir Rahim imekuletea ujumbe gani? Maliki yaumiddin imekuletea ujumbe gani? Iyyaka na'budu wa iyyaka, hakuna. Hakuna. Hasa katika mwezi wa Ramadhani tunaona kila msikiti wapigania mwenye sauti mzuri aje aswalishe tarawih. Yaswalisha tarawih, lakini yale anayozungumza omba kwenye sauti tu. Wapeleka kitu huku warudisha huku, sauti yake mzuri, maneno yale hakuna. Kwa hivyo moja katika mbinu za maadui kutuepusha na Qur'ani, tusiisome na tukisoma tusiifahamu, na wamefaulu katika njia kama hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kuhifadhi kitabu chake. Kinatikiswa kweli kweli, lakini kiko. Fasbir li hukmi rabbik. Kwa hivyo subiri wewe Mtume Muhammad katika kusimama na Qur'an, katika kufikisha Qur'an, katika kuelimisha watu Qur'an. Fasbir, subiri, sababu umepigwa vita na wapigwa vita, watu hawataki kuisikia Qur'ani. Masahaba wako watauawa, watateswa, na wewe utasumbuliwa, utateswa. Fasbir, subiri. Subiri ni kuilazimisha nafsi kubakia katika njia anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapofunga somo ya Ramadhani tuna subra. Subra ndio imetuwezesha kufunga. Lao si subra hungefunga. Ijapo umesubiri kufunga, lakini tija hakuna. Nimejilazimisha mimi sili, sinwi, sifanyi starehe zangu za kimwili, lakini ni ada, tija hakuna. Sasa takana tusubiri, lakini natija ipatikane. Fasbir lihukmi rabbik, subiri katika hukumu ya Mwenyezi Mungu na mitihani aliyokuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tuti' minhum, usiwatii hawa makafiri. Kuna baadhi yao wana fikra potofu. Katika baadhi yao kuna wale ambao kwamba wana malengo mabaya. Wala tuti' minhum, usimtii yoyote katika wao. Na wao wote katika grupu mbili, athiman, kuna wenye madhambi mengi. Siku zote wao fikra zao ni kukusanya madhambi, ni dhulma tu. Kila kiketu fikiria kufanya dhulma, kufanya dhulma au kafura, ama ni mwenye kufuru sana neema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemneemesha, sasa anatumia neema kama ile kukufuru Na kuwaita watu wazidi kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu kama hawa usiketi karibu na wao, hata mimi na wewe. Fasbir lihukmi rabbik wala tuti' minhum, usiwatii katika hao viumbe wa Mwenyezi Mungu, athiman, kiumbe ambaye mambo yake mengi ni ya madhambi. Hapa duniani kuna viumbe akizungumza ni madhambi, akifungua macho kuangalia ni madhambi, akikueleza jambo la madhambi, yani yeye ni madhambi from A to Z, mina rasi ila rijli, maneno yake, fikra zake, maono yake ni madhambi. La tuti' minhum athiman. Na mtu wa pili, au kafuran, au le mja asiyoshukuru, namna neema alizokuwa nazo, yani kukufuru, twaona bado. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tahadhari na watu wa aina hizi mbili, mtu ambaye kwamba amejaza mambo ya madhambi katika akili yake, mtu wa pili, mtu ambaye kwamba hashukuru. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na watu kama hao wawili, na atujalie katika waja wake ambao yastami'una alqaula fayattabi'una ahsanahu. Leo nimewachelewesha kidogo kwa sababu kaida yetu saa 8 watu tumemaliza, leo tumeenda zaidi, lakini kwa sababu ya kukumbushana kwamba leo 10 ya pili tumelianza, basi tuwekeni mabadiliko katika safari yetu ya ibada, hasa Ramadhani hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu kuanzia leo 11 mpaka 20 angalau kuweko na changes, mabadiliko hata kama ni kidogo. Uhisi ile raha kwamba mimi nimefunga naona raha ya kufunga, mimi nimeswali nimeona raha ya kuswali, na swali tarawehi naona ladha katika salatu tarawehi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa ila hadrati nabi sayyidina Muhammadin al-Mustafa al-Fatiha.
انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.